Naitwa Watan Abdulaziz, nikujuze kwamba KFS Security, kampuni kubwa ya ulinzi Tanzania, ndio inatushika mkono sisi Mpenja TV. Nyuma ya kamera akiwa Asha Kabuga. Young Africans Sports Club anamkaribisha Ruvu Shooting. Masau Bwire ameongea sana, ametamba sana. Nami nipo na mashabiki wa Young Africans Sports Club kupata hisia zao. Tatu mbwana, si ndio? Habari yako?
Salama za kwako?
Safi, mzima.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Nimekuja mapema sana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ruvu Shooting mnakutana nao leo. Masau Bwire ametamba sana. Utakuwa mchezo wa aina gani?
Sisi kama mashabiki, mchezo wa leo tunaamini kwamba utakuwa mchezo wa kihistoria ndani ya Young Africa na Ruvu Shooting. Tunajiamini kwa sasa Young Africa ni timu bora na hisi ni Afrika nzima, sio Tanzania tu. Kwa hiyo tuna uhakika na hili tunaenda kulifanya leo, pointi tatu muhimu, uhakika. Masau Bwire mwache atambe tu, lakini matokeo atapata ndani ya dakika 90.
Unazungumziaje kiwango cha Yanga hivi sasa ukifananisha na viwango vya timu nyingine za ligi kuu? Yanga anaongoza ligi hivi sasa.
Kwa kweli kuhusu Young Africa, yani mchezo unaonekana uwanjani na hakuna anayepinga Young Africa kwa ligi ya msimu huu, labda kidogo atakuwa haiko sawa. Young Africa kwa sasa labda tunatakiwa tuifanishe na Arsenal huko, kiwango cha Arsenal, kwa sababu Bongo bado hatujaona mtu wa kucheza naye kwa hivi sasa. Labda tupewe timu ya nje kidogo, tukacheze Ulaya, sio Bongo. Kiwango cha sasa hivi cha Young Africa hakifananishwi na timu yoyote hapa Tanzania.
Ilikuwa ikiitwa pira biriani kwa Simba, lakini sasa hivi tunasikia Yanga nyinyi mnapiga pira madikodiko. Una kipi cha kuongea hapa?
Yaani hii ni zaidi ya madikodiko. Kama kungekuwa kuna neno lingine la kuongea zaidi ya madikodiko, basi tungeipa Yanga, kwa sababu sasa hivi tunacheza mpira ambao unaweza ukakaa nyumbani kwako unakunywa bia huku unaangalia mpira, huna stress.
Khalid Aucho wanamwita dokta. Anaweza kaanza leo katika kikosi na bila shaka amepangwa na mwalimu. Unamzungumziaje Aucho?
Kiukweli Aucho tunamshukuru Mungu kwanza, mtu aliyeleta Aucho katika Young Africa, kwa kweli Mungu ambariki sana. Ambariki sana kwa sababu yani hakuna kumfananisha. Hakuna kumfananisha. Kiukweli mimi nampenda, Mungu ambariki sana aliyemleta Aucho. Yanga na timu nyingine ni dhambi hata kwa Mungu. Yanga haifananishi na timu nyingine yoyote. Ukiangalia kwa ligi kuu, ligi hii ya mwaka huu toka ianze hakuna timu iliyopiga pasi nyingi uwanjani kama Yanga. Tukiangalia kwenye mechi ya Yanga na Azam, Yanga pekee imepiga pasi 477, na katika hizo pasi Aucho, baba Aucho, popote ulipo, wewe pekee ulipiga pasi 86 peke yako. Mungu akubariki sana Aucho, Mungu aibariki benchi la ufundi la Young Africa, makocha wetu, viongozi wote kwa ujumla, Mungu awabariki sana. Tunawapenda kwa kweli, mnatupa furaha. Sasa hivi tunaangalia mpira wa no stress. Hapa unaangalia mpira hapa kinywaji kinashuka bila wasiwasi. Mungu awabariki sana kwa kweli.
Mnahesabu mpaka pasi.
Hatari sana, hatari sana.
Tukutane uwanjani.
Amina, amina, asante sana. Mungu awabariki jamani. Tunaombea Da Young Africa. Mwaka huu ni mwaka wetu, ubingwa huko Da Young Africa.
Asante sana.
Amina, amina, asante.
Mwanamichezo pia anapiga story na Frankie Yanga, mzee wangu, habari yako?
Shwari mwanangu, vipi?
Wema.
Fresh.
Baba, safari mna raha kuliko watu wengine.
Ni kweli. Kwanza niwaambie binadamu wana mtindo wa kusahau. Kwa sababu gani? Simba amefurahi misimu minne. Sisi tunafurahi eti mechi nne tu wanaanza kununa. Wanune, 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 ila chukueni ndimu mtembee nazo. Mkiona inakwama sana yaani waambie tu cha kwanza, kila mwananchi anayezaliwa au Mtanzania anayezaliwa yeye ni Yanga, ila akishakuwa na akili kidogo ndo anachepuka. Yeah.
Wanadanganywa au wanakuaje? Yaani wanachepuka, sijakuelewa hapo.
Sisi wahalisia kuna watu wengine wana itikadi za kishirikina, watu wengine wana itikadi za kupenda jezi nyekundu, lakini niwaambie tu kwamba katika bendera yetu ya Tanzania hakuna alama nyekundu, maana yake ni amani, kijani njano, kijani njano ni amani. Yeah.
Stori kubwa mjini imekuwa kuhusu mpira ambao wanacheza Yanga, mpira tambalizo, yani mpira linapigwa chini, linatambaa kweli kweli, linafika kwa kila mtu, kwa kila mchezaji kwa wakati sahihi kabisa. Una lipi la kuzungumza kama mwana Yanga kutokana na mabadiliko ambayo kikosi chenu imekuwa nacho?
Kwanza ni shukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hatujapoteza mchezo katika ligi kuu. Hilo la kwanza. La pili ni shukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapa upeo viongozi waliofanya usajili. Kwa sababu ukifanya usajili wa Aucho, ukifanya usajili wa Yannick Bangala Litombo, uje ufanye Uchukue tu Kibwana alikuwa Yanga kaenda Mtibwa karudi Yanga, sawa. Sasa hivi Kibwana Shomari ana overlap kushoto kulia. Wewe mwenyewe una enjoy kumuona Kibwana. Uje tena kwa upande wa kulia una Juma Shabani Kitasa. Niwaambie tu wana Simba sasa hivi wavumilie sana sana. Sindano bado inawaingia. Unakumbuka tulikuwa kwenye mashindano ya kimataifa tulishindwa kuperform kwa sababu timu ilikuwa haina muunganiko kiukweli. Tukaenda kule Nigeria tukafungwa, lakini hatukukata tamaa na timu yetu. Mwalimu Nabi ni kocha mtaalamu sana. Na ndio maana CV yake imemuondoa kocha wa Simba. CV zake tu zimemuondoa kocha wa Simba. Kama unakumbuka Simba kocha wake Simba anakufa goli 3 hapa, kocha wake yuko juu, maana yake alikuwa ana CV. Lakini lazima ufanye uhalisia kwa sababu vilabu vikubwa viwili lazima wafanye uhalisia huku na huku. Wamefanya uhalisia, wamemtumua kocha wao kwa sababu wamejua ana CV. Hilo la kwanza. La pili, mwalimu wetu ni mjanja kwenye kusoma mbinu za mpinzani. Sasa hivi Yanga tukicheza na timu yoyote tunamwangalia anakujaje? Anakuja kama makirikiri. Akija kama makirikiri tuna dozi yake. Kama unakumbuka Simba kaja na staili fulani hivi mechi ya Yangawe tukampa cha kwake. Dawa inategemea dokta amekupima ugonjwa una ugonjwa gani. Tukaenda kwa KMC, tukaonekana KMC ana ugonjwa, ana UTI kidogo, ana malaria kwa mbali, tukampa dozi yake akatulia. Tumekuja kwa Azam, tukagundua Azam ana msongamano wa mawazo. Kwanza Azam msongamano wa mawazo ni kwamba wao wanasifia gari bila kusifia timu yao. Tukawapa dozi kwamba endeleeni kusifia gari. Na mimi sasa hivi ninachoshukuru, hakuna timu ambayo imefungwa na Yanga Afrika wakashindwa kuitangaza Yanga Afrika. Lazima waitangaze Yanga Afrika. Na mimi niwaambie leo tena Masau Bwire au na timu yake wataitangaza Yanga Afrika. Sisi hatuna haja ya kujitangaza tena, tayari tushapata shida hizi. Sasa hivi na wao wavumilie hizo shida sasa hivi. Yeah.
Anasema aliyemleta Aucho peponi.
Ni kweli sio Aucho peke yake aliyefanya usajili tu mzima wa timu yetu, kwa sababu kuna kauli moja kama unakumbuka mwenyekiti wetu ndugu Mshindo Msola alishawahi kusema kama sikosei, tutawaondoa baadhi ya vipenzi vyenu. Watu wa Yanga wakadauti vitu vingi sana, ndio maana unaona hii timu iko vizuri, kwa sababu sasa hivi kulipata duka ili likuuzie kazi sana, kwa sababu kila mtu anapata mshahara wake kwa wakati.
Frank, nikutakie kila la heri, tukutane uwanjani.
Asante sana.
Asante sana. Bwana, mimi naitwa Latan Abdulaziz, nayo taarifa njema sana kutoka kwa KFS Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, lakini bila kuwasahau Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya mtoko, raba kali, moka, lakini pia viatu vya ofisini. Vinapatikana pale Ubungo, vinapatikana pale Kariakoo, Big Bon Shell. Nenda tu pale uliza Robi Sportswear wako wapi, watakupatia viatu vizuri kabisa. Lakini bila kusahau ukiwa mkoani, Robi Sportswear tunakutumia mpaka hapo ulipo. Hapa Dar es Salaam tunakutumia, tunafanya delivery, unapata kwa wakati sahihi kabisa. Nyuma kamera ni Asha Kabuga, hii ni Mpenja TV. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Oh, in! Wow.